Sasa moja kati ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba kundi la Hezbollah limeweza kurusha roketi zake katika mji wa Israel, lakini kwenye baadhi ya miji ya Israel, huku ikipiga makazi ya watu, na roketi hizo zilizojawa na mabomu kadhaa zimeweza kusababisha majengo makubwa kuanguka, lakini vile vile kuweza kupelekea hofu kwa wananchi waishio katika miji mbalimbali ya Israel. Katika saa ya mwisho, Hezbollah imethibitisha kurusha roketi zaidi kaskazini mwa Israel. Kundi hilo linasema lilirusha mashambulio makubwa ya roketi huko Amnon kaskazini mwa Tiberias na vile vile katika Safed mchana wa leo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema lilitambua kurusha takribani 90 kutoka Lebanoni, ikiwa ni pamoja na eneo la Upper Galilaya na magharibi mwa Galilaya. Linasema waliwakamata baadhi yao huku ajali zikigunduliwa na wazima moto wanafanya kazi ya kuzima moto. Kama tulivyoripoti hapo awali, raia wawili wa Israel waliuawa na roketi ya Hezbollah katika mji wa Kiryat Shmona karibu na mpaka wa Lebanoni pamoja na Israel. Mashambulizi yamezidi kuwa makubwa kwa kiasi chake kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa wataendelea kupigana vita hadi pale ambapo watashinda. Hawawezi kuacha kukumbuka kile ambacho kilitokea mwaka jana katika shambulio ambalo liliweza kupiga nchini Israel na kuua watu zaidi ya 1200, ambapo shambulio hilo liliweza kutekelezwa na kundi la Hamas. Sasa taarifa hizi zimeweza kushtua sana umma kwa sababu katika video ambayo inazidi kusambaa mitandaoni zinaonekana roketi nyingi zaidi kwa idadi zikiwa ni zaidi ya roketi 90 zikiwa zimerushwa na Hezbollah kutokea Lebanon moja kwa moja kuja katika ardhi ya Israel. Lakini pia Israel inazidi kupambania kuweza kuzuia hizo roketi ambazo zimeweza kurushwa kutoka pande hizo. Sasa bado vuguvugu limekuwa ni zito sana katika vita hii ya Mashariki ya Kati, ambapo wanazidi kugombana na kuweza kuzozana na kuweza kutupiana vifaa vya kivita ambavyo viweza vikaenda kuleta madhara zaidi kwa hapo baadaye. Mtazamaji, endelea kusalia na ZTV hapa hapa ambapo utakuwa unapata taarifa zote muhimu kabisa. Usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.